Za Bongo.
Nasikia kelele zinabweka kila kona, kumbe ni mbwa koko. Nasikia majibu na mikwara kila kona, tena mnapiga na base kabisa. Mbwa koko hawang'ati, Busy Babylon kama kawa, untouchable, nyani zee, unaweza kuniita kijukuu cha mtume kama kawa, ndani ya harakati za Bongo, we taking over. Mwah.
Harakati za Bongo.
Umekuwaje mzee?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mungu mwanangu.
Okay.
Yeah.
Tumeona umeachia ngoma nyingine, Mbwa Koko. Mbwa Koko, kwanza idea ilikuwaje?
Idea ya Mbwa Koko ilikuja tu. Yeah, idea ilikuja tu, nilikuwa niko ghetto na mshikaji wangu Cotton Pamba ambaye ndo mchizi ambaye amepiga ile outro. Na kulikuwa kuna beat tu, beat fulani ya Ulaya tu, kana chana chana ma verse nini. Kaja idea tu Mbwa Koko, ikaja chorus ile. Lakini wakati na flow, unajua Mbwa Koko sijaiandika ile. Ile ni kama nyimbo yangu ya Mboga Saba ndo niliandika kwenye simu ile pale nini siwezi, sijaandika, ni freestyle mtindo huru. Yaani naiandika tu kwa kichwa afu naishika hapo hapo nini ndio hata Mbwa Koko. Kwa hiyo baada ya kuifanyia hivyo nikawa kila nikija magetoni kwa wana unaiweka tena ile beat ya Ulaya. Kwa hiyo nakuta naichana na ile chorus. Jamaa kaniambia bwana, hii money, hii pesa. Umeelewa? Kwa hiyo ndio ilipotokea hapo na kampigia Mr. T, kaonesha ushirikiano wake mzuri sana, ikafanyika.
Okay. Bonge ya ngoma limetokea, hongera sana.
Shukuru, shukuru.
Kuna vitu vingi ambavyo umeviongea kuhusiana na wewe na kuhusiana na game pia. Vina asilimia ngapi kwenye maisha yako?
Kwa sababu sijashika peni, kwa hiyo nilikuwa niko high, nilikuwa niko na happy, nilikuwa niko vizuri. Kwa hiyo nafikiri vitu vyote ambavyo nimeongea ni vitu ambavyo vimetoka moyoni. Kwanza niwaambie kitu wa Tanzania na watu ambao wananitazama. Mbwa Koko siri yake ni story fulani wakati niko mdogo. Mimi wakati niko mdogo ni mtu ambaye nilikuwa naogopa sana mbwa. Kiukweli. Nilikuwa naogopa sana mbwa na mitaa ambayo nilikuwa nakaa ilikuwa ni mitaa ambayo kuna mbwa wengi. Kariakoo huko, mitaa ya Upanga Upanga huko, mambwa kibao. Lakini ilikuwa nikienda kucheza baadaye nikiwa naondoka utasikia bwana Heri, mimi naitwa Heri. Usipite huo mtaa, kuna mambwa, kuna manini, unajua. Lakini ukiangalia mtaa unaopita ni huo huo. Sina mtaa mwingine wa kupita, yani ni chocho ndo hilo hilo. Kwa hiyo nikajikuta siku nimejifikiria nikasema no, leo mimi mtaa napita. Japokuwa mbwa ni wakali na wasikia wana mikelele, lakini napita. Hiyo siku nikapita kupita kwenye huo mtaa. Nikakutana na ile mimbwa ilikuwa mingi, lakini nikajikaza kijasiri, nikaitisha hivi. Mimbwa yote ikakimbia. Kuanzia siku ile nikaamini kwamba sometimes unaweza kuliona jibwa kubwa lina makelele lakini likawa ni koko. Kwa hiyo kuanzia pale nimejifunza vitu vingi mpaka ukubwani, siogopi changamoto nyingi za ma MC, za vitu kibao. Maisha yangu kiujumla nachukulia kama ni mbwa koko tu.
Okay. Kuna MC wengine ni kama mambwa koko, si ndio?
Yeah, wengi wapo.
Kama kina nani?
Wengi. Unajua unaposema wengi ina maana hawezi hata kuorodhesha. Ni wengi sana.
Okay.
Na wanajijua.
Sawa. Tumeona pia chupa imekuwa vizuri sana.
Yes.
Director nadhani ambaye umefanya naye sio mkubwa kihivyo. Ni kitu gani ambacho ulikiona kwake na kuamua kufanya naye kazi?
Kwanza mimi nimshukuru sana Eddie. Eddie mimi naona kama Eddie kwangu kaletwa na Mungu. Kwa sababu ile video nilikuwa ni plan ni shoot na watu. Kwanza nataka ni shoot na Wanene, nikaja kutaka kushoot na Hanscana, nikataka kushoot na nini, lakini inakuwa tunapanga mipango lakini inakuwa haikamiliki kutokana na sometime wasanii tunakuwa na mambo mengi, time, kipato, nini vinakuwa vinakamisha. Changamoto ndio hizo mbwa koko zinakuwa zinatukwamisha. Eddie nikawa nimekutana naye tu na nikamsikilizisha ile ngoma kama kwa sababu ni mchizi na najua anafanya kazi, ana uwezo, na yeye mwenyewe siku nyingi amekuwa akiimani kwamba ipo siku naweza kufanya kazi ambayo inaweza ikampeleka sehemu nzuri, na mimi na imani anaweza. Kwa hiyo akatokea yeye na nikamsikilizisha hii ngoma, akanionyesha baadhi ya project ambazo ni mpya kazifanya, nikaona Eddie ni mzuri sana, na siku zote lazima uamini kwenye kusaidia watu, kwa sababu Mimi mwenyewe nimesaidiwa mpaka nimefika hapa. Kwa hiyo nikasema Edi ni kitu kizuri, Edi umeletwa na Mungu kipindi ambacho nimepanga mipango mingi ya kufanya video, lakini wewe umetokea na yeye mwenyewe amesema atagharamia kila kitu. Mimi niwe mkweli, ile video nimeenda na nguo tu.
No.
Umeona? Kwa hiyo ni mtu ambaye anahitaji kutoka, anahitaji vitu vingi, afu ameniambia respect kubwa amenionyesha, na nimshukuru tena kwa sababu amefanya video ambayo watu hawaamini kama Edi ni Mtanzania. Umeona? Kwa hiyo Watanzania pia wako nyumbani wanafanya kazi nzuri.
Huyu
Kwa hiyo pointi yako kwamba kufanya kazi na mtoto au mtu ambaye anakuja ni hiyo kwamba uwezo wake.
Okay.
Yeah.
Safi. Huyu Edi ambaye unamzungumzia ni Edi yule kaka yake Adam Juma au ni Edi mwingine?
No, huyo Edi mwingine na ameshawahi kushuti video nyingi. Kwa mfano kama video ya nini ile, I think ni Manifongo.
Aha.
Ameshuti video ya Manifongo, kashuti video ya Alvin. Yule director anaitwa nani?
Ivan.
Ivan.
Ivan, okay.
Kashuti video ya director Ivan, wakati
Shoot ya Godzilla.
Ivan naye ni director. Imagine. Lakini huyo director kashutiwa na director mwenza. Kwa hiyo
Si mganga ajigangi hiyo baba.
umenielewa. Kwa hiyo ameamini kwamba uwezo wake, ameshuti video na nani mwingine?
Godzilla.
Godzilla, kashuti video na watu wengi, lakini Mbwa Koko nafikiri
Imekuwa best.
Imekuwa kubwa zaidi. Okay, safi. Wasanii wengi wa Bongo wamekuwa wanaenda kufanya video South. Mr. Blue hatujamuona huko. Bado haujaona kitu cha kwenda kufuata kule.
Yes, sijaona kusema kweli. Kwa sababu afu niwakumbushe kitu, mimi nimeshawahi kufanya video yangu, mimi ndo mtu wa kwanza kufanya video South Africa.
Okay.
Mimi nimefanya video mwaka 2009. Video yangu South Africa inaitwa Tuko Pamoja.
Ah, ya nakumbuka.
Kingi, kwa hiyo nimefanya South Africa. Kwa hiyo kufanya video South Africa kwangu sio exclusive.
Okay.
Ila anachoangalia ni nini nataka. Kwa mfano kama nyimbo yangu ya Siwezi, tuseme mfano Siwezi Bila Mwenyezi. Ukiangalia dunia nzima ni ya Mungu. Kwa hiyo nifanye South, nifanye Komoro, nifanye kote, location zinanihusu. Kwa hiyo nachoangalia ni nini nataka, wapi nikashuti. Siangalii South. Ile South watu wamekremu tu, ni shamba tu.
Sawa.
Naam.
Naona Mbwa Koko imekuja vizuri na imepokelewa vizuri. Na mpaka tumeona kuna baadhi ya watu wamekupost. Umelichukuliaje kuhusu ile swala? Maana tumeona Alikiba akakuposti, Wema akaposti na ukacomment.
Mimi nashukuru. Shukuru kwa sababu kama nilivyokuambia, Mungu anasema ushirikiano ni upendo. Yaani mnapokuwa mmeshirikiana tayari mnaonyesha kuna upendo. Umoja pia ni nguvu. Yaani vyote vimeelezewa. Kwa hiyo unapoona wasanii wenzako, watu maarufu kama wale wana peji zao kubwa, watu wengi wanawafuatilia, lakini wameacha shughuli zao zingine, wameacha vitu vingine vya kupost, wakakuposti wewe. Huo ni upendo. Mimi lazima niupokee vizuri, lazima niwashukuru kwa hicho na sema salute to you guys. Ila niwaambie kwamba nashukuru pia YouTube, watu wote wa YouTube ambao walikuwa na
Yeah, afu imekuwa namba 1 trend.
nyimbo yangu imeingia trending number 1, sijawahi.
Leo naona iko namba 3 leo.
Sawa, lakini sijawahi, na waendelee kuifanya irudi pale.
Hivyo mbili pamoja.
Sijawahi kuingia pale trending, na imenionyesha kwamba Mungu yupo na ukifanya kazi yako vizuri watu wanapokea. Haijalishi unaimba hip hop, unaimba taarabu, unaimba washazoea tu trending sijui nani, trending nani. No way, umeelewa?
Hivi iliingia kwa muda wa masaa mangapi?
Siku moja tu, just masaa tu imeingia trending kutoka namba 50 ikaja namba 4, ikakaa namba 2, then namba 1, wakairudisha 7.
Ni masaa nafikiri.
Umeelewa? Baadaye tena ikaja 1, ikaja 2, sasa hivi iko 3 na bado watu wanai. Kwa hiyo endeleeni kunisupport na endeleeni kuniombea ndugu zetu. Tumekataa kukaba. Tumekataa kukaba mtaani, kuwaibieni simu zenu, kufanya nini. Tumeona tuingie kwenye muziki ili tujikomboe. Kwa hiyo supporteni ndugu zangu.
La mwisho lolote?
La mwisho ndio hilo, mimi nakushukuru wewe ndugu yangu, umefunga safari ndefu sana mpaka kuja hapa kunipa hii kamera kuongea na wananchi wangu, kuambia kwamba Mbwa Koko naweza kusema kama ni kibiriti basi tumetumia njiti moja. Bado kuna njiti nyingi zinakuja ili ziwashe moto. Kaeni tayari kama mkao wa kushiba.
Sawa.
Nasikia kelele zinabweka kila kona. Kumbe ni Mbwa Koko. Nasikia majibu na mikwara kila kona. Tena mnapiga na base kabisa. Mbwa Koko hawang'ati, busy Babylon kama kawa, untouchable.
Nyani Zee, unaweza kuniita kijukuu cha Mtume, kama kawa ndani ya harakati za Bongo, we taking over. Mwah.
Harakati za Bongo.